Jama, baada ya hizi taarifa za Diamond Platnumz kutangaza kuwa yupo single, ni taarifa ambazo zinaonekana zimemfurahisha sana Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi kwenda kuamua kuchukua hiyo kitu ambayo pia ameifanya Diamond Platnumz kama ni dongo kwa mwanadada Zuchu. Kama ambavyo tunafahamu, Zuchu na Mange Kimambi hawajawahi kuelewana hata kidogo. Kuna kipindi mwaka jana hapa walileteana timbwili sana, ikiwemo pia kurushiana maneno mtandaoni, waliandamana sana. Of course pia Mange alimwandama sana Zuchu mpaka ikafikia hatua akampatia nickname ya kumwita king'ang'anizi wa taifa. Ilikuwa ni moja kati ya taarifa pia ambayo ilikuwa inamsumbua sana Zuchu. Of course pia wakatupiana maneno, wakatupiana sana maneno. Sasa Mange Kimambi amekuja kuibuka tena baada ya taarifa aliyoitoa Diamond Platnumz kupitia mtandao wake wa Instagram na kutangaza kwamba yupo single kwa sasa hivi na hayupo kwenye mahusiano na mtu yeyote ile pale. Baada ya taarifa hiyo pia Diamond ambaye ameipost kwenye Insta story yake ambayo inasomeka hivi: from today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Hiyo ni taarifa kutokea kwake Diamond Platnumz ambayo Mange ameichukua, ame screenshot na kwenda kuiposti, na ameamua pia kuitumia taarifa hii kama dongo kwa Zuchu na kwenda kulipeleka moja kwa moja kwa Zuchu. Kitu ambacho amekiandika Mange baada ya hiyo post ya Diamond Platnumz, ameandika: jamani, amkeni, mnalala mna hela, mnalala mna umeme, amkeni Mzanzibari, dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho. Nyambafu, cheza na mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. Pumbafu, shobo zote zile kwa kina Tiffah na chini kapigwa. Ametumika ka jinga kurekodi Young Famous and Africa, alafu limepigwa chini. Kama anamuona huko anavyokusanya mawe, aruke geti akavunje vitu, alafu akacheka. Then akaendelea kwa kuandika, Diamond Platnumz mdogo wangu, kuanzia leo ni fani wako. Jamani, usiniangushe ukarudi kwa King'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu. Janamke chawi lile. Kweli we Diamond Platnumz unatokaje na kile kituko? Hata mimi nimekishinda na makalio. Lilikuloga lile janamke mdogo wangu, una na umechomoka sababu mamako naye ni fundi. Yaani kwamba hata mamake Diamond Platnumz naye ni fundi, na ndio maana pia hata Diamond ameweza kuchomoka. Sasa akaendelea kwa kuandika, sasa tulia mdogo wangu, mimi nitakupa mwanamke wa hadhi yako. Yaani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio lile li Zanzibari ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanaume kati yenu. Mwanamke gani yule hana kalio, hana dash dash, hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge moja la demu mpaka wenzio kina Kiba na Hamo wa kuonee wivu. King'ang'a alikushishia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, na ndio maana huwezi kuwa na demu mkali, kumbe umelishwa kombe la Unguja. Diamond, gazeti hili nimeandika, alafu urudiane na King'ang'a, haki utakuwa umenivua nguo. Nitalia mpaka nitambae chini. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana King'ang'a lazima akamlilie mama yake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Soma dua. Now it makes sense why ALIYA kaalikwa shughuli ya kesho. Nilijua tu Dai ndo kamwambia Manara amwalike. Haya ndiyo mambo niyapendayo mimi. Nyie nyambafu, King'ang'a ukamchamba dada wa taifa kisa ru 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 my foot. Sasa Rui tunaye na tunatamba naye, kimekuramba. Hayo ndiyo ambayo ameandika Mange Kimambi, ambayo pia amepelekea moja kwa moja pia ili dongo kwa mwanadada Zuchu, ambaye Zuchu pia amekutana na hilo pigo takatifu kabisa. Pia tunasema ni pigo takatifu ambalo pia ameachwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi pia amejaribu kugusia hapa, na kuna kitu ambacho amekiongelea hapo kuhusiana pia na Mama Dangote kwamba chezea Mama Dangote wewe huwa ashindwi kitu, umeona eh? Yani nyambafu, cheza na Mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. So inamaanisha wazi pia na iko wazi kwamba Mama Dangote hajamtaka Zuchu na hajampenda Zuchu, Na ndio maana wanasema mara nyingi sana pia Mama Dangote akiwa anamtaka mtu ambaye pia anataka adate na mtoto wake, yeye ndiye ambaye huwa anaamua. Yaani maamuzi huwa anayafanya yeye kwamba sasa mwanangu adate na fulani ama mwanangu fulani mimi nampenda ama fulani simpendi. Otherwise hawezi pia Diamond Platnumz kuendelea pia na mahusiano. Kwa hiyo Mange ametaja hapa vitu vingi sana, na kwa msisitizo wa Mange yeye anasema kwamba Zuchu alimroga Diamond Platnumz, eti hakuwa Diamond Platnumz kama yule ambaye pia alikuwa. Sasa na anasema kwamba isije katokea hata siku moja Diamond Platnumz bana akaenda kurudi kwa Zuchu, na amemsisitiza pia swala zima pia la kusali sana na kuomba dua, kwa sababu anajua kabisa eti kwamba Zuchu ataenda kumuombea, kumlisha kombe la Unguja, yani ikimaanisha kwamba dawa. So ni moja kati ya pigo ambalo pia Zuchu amekutana nalo na hatokaa aamini, na ndio maana pia Mange ameandika kwa kirefu sana kutokana pia na yeye na Zuchu kuwa watu ambao ni watofauti kabisa. So hii taarifa ni taarifa ambayo inaonekana wazi imemfurahisha Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz kuintroduce na kutangaza kwamba yupo single from now on. So jimbo liko wazi, lakini ameintroduce hapa Mange na kusema kwamba atamtafutia Diamond Platnumz mwanamke ambaye huyo mwanamke sasa atamfanya pia Diamond Platnumz aonekane pia ni mtu ambaye ana hadhi na anaendana naye, and of course pia atamfanya mpaka wengine wamuonee wivu akina Kiba pamoja na mtu mzima Harmonize. Na ameongea kwamba Zuchu alikuwa haendani kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana Mange ameamua pia kufunguka mambo mengi sana, ikiwemo swala zima pia la Aaliyah kualikwa kwenye shughuli ya Manara ambayo pia inafanyika siku hii hapa ya leo, shughuli ya Manara ambayo pia yupo na Zailisa, of course pia itaambatana na engagement, lakini pia na birthday party na vitu vingine kama hivyo. Wamealikwa watu wengi sana pia kwenye hiyo shughuli, lakini unaambiwa pia mpaka Aaliyah na yeye amealikwa, na unajua kabisa Aaliyah hajaonekana pia muda mrefu sana kwenye baadhi ya events na hajaonekana pia mahala popote, na inasemekana kwamba Aaliyah amezaa mtoto na Diamond Platnumz, though Diamond hajawahi kuintroduce popote juu ya swala zima pia la Aaliyah kwamba amezaa naye na vitu vingine kama hivyo hapo. So hii ni taarifa ambayo pia imekuwa ni pigo kubwa kabisa kwa Zuchu, na ndio maana hata Mange ameamua kupigilia na msumari hapo, kwa sababu yeye na Zuchu ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja, na amefurahishwa sana na taarifa ya Diamond Platnumz kwenda kumwacha mwanadada Zuchu. Hata ukicheki upande wa comments watu kitu wameandika, kuna huyu anasema isije kuwa Mondi anafyatua nyimbo nyingine sio goma laja dada wa taifa, yanaitwa Sada Makeup anasema. Lakini pia Mange amemjibu hapa kwamba hawezi kunifanyia hivi dada yake, maana anajua nitalia sana. Umeona eh? Alafu pia nimeona Mr. Shamsa ameandika ndo kwanza tumefanya sherehe zetu za mapinduzi, dada wa taifa tayari unatunyonyoa hivyo, amecheka. Lakini pia nimeona kuna huyu hapa anasema hivi Zuchu alikukosea nini? Hata kama pia ni biashara, hii ni chuki ya high level, tena kwa mtu ambaye hamjawahi kushare kitu chochote. Jamani, da Mange mpunguze kidogo basi huyo mtoto, umeona eh? Alafu Kari ameandika kimeumana, Zuchu is typing and deleting. Hii itakuwa pia ni sababu ya clip ya Mama Dangote, na yeye amehusisha pia ile clip ya Mama Dangote ambayo alizungumza kwamba hajui kama mwanaye ana date na Zuchu, anachokifahamu kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa mtoto wake. Umeona bana eh? Yes, lakini pia nimeona kuna huyu mwingine anasema Damange, hiyo ni kiki, usijimalize sana, usikute wamelala wote hapo. Umeona eh? Amemtahadharisha pia Mange Kimambi, lakini hayo ndiyo ambayo yametokea, na Mange ameonekana pia amefurahishwa sana na hizi taarifa za Diamond Platnumz kumwacha Zuchu na kuintroduce kwamba yupo single from now on. Mimi naitwa Mshamari na hii hapa inaitwa.